PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Mko na sisi Baraza la Madaktari Tanganyika, na tungependa hasa hasa kusisitiza vitu kadhaa vinavyohusu maadili ya wanataaluma ili viweze kufahamika kwa jamii, lakini pia kutilia msisitizo kwa wanataaluma wenyewe ili waweze kuzingatia hayo katika kazi zao. Kwa hiyo taarifa hii inahusu zaidi maadili ya kiutumishi kwa madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Labda kwa utangulizi tu, la madaktari Tanganyika linaundwa na sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi sura namba 152 152. Sheria hii ni ya mwaka 2017 na ndio inasimamia madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Na wataalamu hao wanahusisha madaktari wenyewe, madaktari wa meno, wataalamu wa mazoezi tiba, physiotherapists, wataalamu wa kazi tiba, occupational therapists, wataalamu wa viungo bandia, prosthetics and orthotics, wataalamu wa magonjwa ya akili na utengemao, wanaitwa mental health and rehabilitation officers, matabibu ambao ni clinical officers, matabibu wasaidizi ambao ni clinical assistants, na wataalamu wa meno wasaidizi ambao ni assistant dental officers, dental technicians na dental therapists. Misingi ya maadili kwa taaluma hizi inajengwa na kanuni za maadili ambazo zinaongoza wanataaluma hawa, na kanuni hizi ziliandaliwa mwaka 2005. Kwa hiyo ni kanuni za maadili na utendaji wa kitaaluma kwa madaktari za mwaka 2005. Na kanuni hizi zimeainisha katika mchanganuo kuwa na kanuni kuu tano ambazo zinaongoza maadili ya kitaaluma. Kanuni ya kwanza ambayo ni ya msingi inahusisha kanuni ambayo inahusisha inahitaji mwanataaluma kutenda wema kwa watu ambao anawahudumia. Na kanuni hii inawasihi wanataaluma kufanya yote wawezayo ili kukuza wema, ukarimu, vitendo vya ubinadamu na rehema. Ni wajibu wa kimaadili unaotakiwa kutoka kwa mwanataaluma kutenda kwa manufaa ya wengine. Hivyo anatakiwa kutoa muda wake mwingi katika huduma za kibinadamu. Mwanataaluma ana wajibu wa kutoa huduma ya dharura na kutoa huduma inayoendana na ushahidi wa kisayansi. Kwa maana ya hapa ana tafiti ambazo zimefanyika, lakini pia mgonjwa kutokana na majibu ya vipimo ambayo yanapatikana kwa mgonjwa. Na hii pia inahusisha mfano matumizi ya miongozo ya kutolea huduma na kutumia majibu ya vipimo kwa usahihi kwa wakati ili kuweza kujua na kwa wakati ili kuweza kujua na kutambua shida inayomkabili mgonjwa. Kuna taratibu mbalimbali zinazoongoza utoaji wa tiba, lakini tunasisitiza sana matumizi ya majibu ya vipimo. Vipimo vifanyike na ndiyo viongoze tiba anayopata mgonjwa. Mara nyingi sana unakuta hata mara nyingine wagonjwa wanatibiwa, lakini msisitizo hauwekwi katika kupata Majibu ya vipimo. Kwa hiyo hapa linasisitiza pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba utaalamu wa kisayansi na ushahidi wa kisayansi unawekewa msisitizo. Kanuni ya pili ni ile inayohusisha inawataka wanataaluma kutodhuru mteja. Na kanuni hii imejikita zaidi katika dhana kwamba mwanataaluma yuko chini ya wajibu wa kimaadili wa kujiepusha na kitendo chochote au kutotenda jambo lolote ambalo linaweza kusababisha matokeo yasiyofaa au ambayo yatadhuru mteja wake. Aidha, anatakiwa ahakikishe anafanya kazi yake akitumia vifaa vyenye ubora na kwa sababu ubora wa vifaa anachokitumia unaweza ukaathiri matokeo ya kazi anayoifanya yeye. Akafanya kazi nzuri sana, lakini kama kipimo hakina ubora, hakijawekwa kwenye ubora, kikatoa majibu ambayo sio sahihi, kikamfanya yeye akatoa uamuzi ambao sio sahihi kwa kumsaidia mgonjwa aliyenaye. Lakini hii inahusisha pia kwenda sambamba wakati wa kufanya kazi yake hii kuomba ushauri kwa mtaalamu mwenye uwezo wa kitaalamu anapokutana na tatizo ambalo yeye hana uwezo nalo wa hana umahiri nalo wa kuweza kulitatua kutoka kwa mgonjwa. Na kumekuwa na mifano ambayo sio mifano ya kuigwa ya wanataaluma, baadhi ya wanataaluma ambao wanaendelea kutoa huduma kwa mgonjwa hata kwa matatizo ambayo yeye hana uwezo nalo. Na hili kama baraza tunalikemea sana, kwa sababu matokeo yake sasa unakuta kwamba kinachokwenda kutokea kwa mgonjwa ni kwamba anapewa huduma ambayo iko chini ya kiwango, wakati angeweza kupata huduma bora kwa mtaalamu mwingine ambaye ana umahiri huo. Msingi wa tatu unahusisha uhuru wa mgonjwa ambao anapewa uhuru unaosisitiza heshima la mgonjwa, anapewa uwezo wa kuchagua matibabu ambayo anatakiwa kuyapata na aweze kuyatolea ridhaa. Kanuni hii imesimamia dhana ya kwamba mteja ana haki ya asili ya kufanya maamuzi kwa mujibu wa maadili yake, kinyume na maadili ya watu wengine ambao hawataathirika na maamuzi ambayo anayatoa. Kwa hiyo mwanataaluma anatakiwa kuheshimu hilo. Kanuni hii inampa mteja mamlaka ya kufanya maamuzi sahihi bila vikwazo vinavyotokana na maadili ya mwanataaluma. Hivyo mwanataaluma anapaswa kutoa matibabu na aina nyingine za huduma zinazohusu afya ya mteja pale tu atakapopata ridhaa kutoka kwa mteja husika. Na hapa tunapenda kutoa msisitizo sana. Yawezekana baadhi yenu pia mmekwenda, nitolee mfano labda kumuona daktari wa meno. Lakini daktari wa meno yule alipokwenda akakwambia jino lako ni la kung'oa. Lakini angekupa ufafanuzi kwamba kuna aina nyingine ya matibabu yanaweza kupatikana, labda kuziba au kufanya root canal. Ungeweza wewe ukasema nachagua hii huduma na sio hii ya kung'oa ambayo itanipotezea jino langu. Kwa hiyo tunataka mgonjwa apewe taarifa ya ugonjwa wake ili aweze kufanya maamuzi sahihi na atolee ridhaa hiyo ama matibabu ambayo anatakiwa kuyapata. Na baadhi ya mashauri pia yamekuwa yakilifikia baraza kutoka kwa walalamikaji ambapo huduma inakuwa imetolewa bila mteja kuomba ridhaa. Kwa hiyo hili baraza linapenda kulikemea. Msingi wa nne unahusu uadilifu unaoweka wajibu kwa watendaji kuheshimu usiri wa mgonjwa na taarifa zake. Kanuni hii inaweka wajibu wa mwanataaluma kuwa na usiri wa taarifa anazopata kutoka kwa mgonjwa. Aidha, matibabu yanahusisha pia kugusa mwili wa mgonjwa wa mteja na katika kufanya hivyo mwanataaluma ana wajibu kuheshimu faragha ya mgonjwa wake, jambo la kwanza. Jambo la pili ni ana wajibu wa kuwa na mwanataaluma mwingine tunaita matron au patron ambaye atakuwepo kipindi ambapo yeye anafanya uchunguzi kwenye maeneo ambayo labda ni nyeti ya mgonjwa ili kuepuka sintofahamu inayoweza kujitokeza. Aidha, anatakiwa kuwa na mwanataaluma mwingine kama nilivyoeleza kwenye wakati anampima kwenye maeneo hayo ya siri. Na kukiuka kwa kanuni hii Na takwa la uwepo wa mwanataaluma mwingine katika kumpima mgonjwa kumepelekea kuwepo kwa mashauri yanayohusisha unyanyasaji wa kijinsia na kwa wateja kinyume na maadili ya kiutendaji yanayoongoza taaluma. Na chanzo chake inakuwa ni hiyo, mtu anakuwa yuko kwenye eneo la anamtibu, lakini anafanya investigation, anamchunguza kwenye maeneo ambayo ni nyeti na hakuna mtu mwingine ambaye yuko pale kwenye kusimamia eneo hilo. Kwa hiyo imepelekea hata malalamiko haya kuwepo na wanataaluma kuingia katika matatizo kama hayo, na baraza linapenda kukemea hili. Msingi wa mwisho ni kuhusu uadilifu unaweka wajibu kwa watendaji kutenda kwa haki. Na kanuni hii inatokana na dhana ya haki, usawa na utendaji ufaao kwa kuzingatia kile anachostahili kufanya mwanataaluma kama inavyoelekezwa na sayansi ya taaluma husika. Mahitaji ya afya ni machache na kila mfumo wa huduma za afya unakabiliwa na aina fulani ya uhaba. Na kutokana na mazingira hayo, mwanataaluma anatarajiwa kutumia busara kuhakikisha rasilimali chache zinagawanywa kwa haki. Kanuni hii imejikita katika dhana ya kwamba mwanataaluma anatakiwa kumhudumia mgonjwa katika msingi wa haki na usawa bila kujali jinsia, dini, rangi na kabila. Aidha, anatakiwa kuwa na usahihi na uaminifu unaodai ukweli katika vitendo vya mwanataaluma na kuweka gharama ambazo ni halali za matibabu. Kumetokea pia hiyo kuona kwamba hata gharama mara nyingine zinazotajiwa zinaweza zisiwe na uhalisia ambayo unaendana na gharama halisi. Aidha, mwanataaluma anatakiwa kwa wakati wote kuzingatia kanuni za maadili ya kitaaluma katika utendaji wake wa kazi kama inavyonukuliwa katika kifungu cha sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi, kifungu namba 57 kifungu kidogo cha kwanza, kwamba kutakuwa na kanuni za maadili ambazo nimetoka kuzitaja misingi yake, ambazo za maadili za mwenendo wa kitaaluma kwa wataalamu wanaotoa huduma ya udaktari, udaktari wa meno na afya shirikishi ambazo zitajulikana kama kanuni za maadili. Na mtaalamu au mtoa huduma ya udaktari au udaktari wa meno au afya shirikishi anatakiwa kuhakikisha kwamba anazingatia hizi kanuni pamoja na kuhakikisha kwamba ana usajili na kujiandikisha na kuorodheshwa chini ya sheria tajwa. Kanuni hizi kuu zimechambuliwa kwa undani katika kanuni za nilizozitaja za mwaka 2005, Code of Ethics and Professional Conduct for Medical and Dental in Tanzania, na hiyo toleo linapatikana pia katika tovuti ya baraza ambayo ni www.mct.go.tz. Kule ndani akiingia kwenye publication, either ni mwananchi au ni mwanataaluma, ataona hizi kanuni zimewekwa hapo. Mwanataaluma ambayo itakuwa ni kinyume cha sheria tajwa hapo juu kama ilivyonukuliwa katika kifungu cha 41(2). Na mtaalamu wa udaktari na udaktari wa meno, nikipenda kunukuu, au afya shirikishi ataonekana kukosa sifa za kutoa huduma chini ya sheria hii ikiwa atakiuka A, kanuni za maadili. Ningependa pia kuwasilisha kwenu ili wananchi waweze kujua utaratibu wa kuwasilisha malalamiko mbalimbali ikitokea mwananchi anaona kwamba kuna ukiukwaji wa kanuni hizi za kimaadili na kwamba jambo hili linahitaji kufanyiwa kazi na baraza. Baraza linapenda kutoa ufafanuzi kwa jamii ya utaratibu wa kuwasilisha malalamiko ya ukiukwaji wa maadili ya kitaaluma. Mlalamikaji anaelekezwa kuwasilisha shauri lake ofisi ya msajili Baraza la Madaktari kupitia mamlaka za usimamizi za mikoa au wilaya, au anaweza akaleta shauri lake moja kwa moja kwa ofisi ya msajili. Na ofisi ya msajili inatumia address ya wizara ya 743 box 743 Dodoma. Kwa hiyo shauri lake litapokelewa. Mamlaka hizi kupitia kamati zake zile ambazo zitapitia malalamiko yatakapitia kwenye kamati za mamlaka ya mikoa na wilaya, zitatumia kamati zake zilizopo kule mikoani na wilayani kufanya uchunguzi wa awali na kuwasilisha kwa msajili taarifa ya shauri husika walilochunguza na uamuzi wao ulikuwa ni kitu gani wa kamati husika. Na kama ilionekana ni shauri dogo, litaletwa wizarani kwa ajili ya kurekodiwa na baraza kujiridhisha kweli ni shauri dogo, kwa sababu inawezekana likaonekana kwamba ni dogo lakini ni shauri ambalo ni zito, na yapo mengine ambayo yamejitokeza kwa aina hiyo. Na ikiwa ni shauri kubwa, kuwasilisha mapendekezo yao kwa baraza kwamba nini kifanyike, ambayo maana yake hapo sasa wahusika watapewa notisi ya kuchunguzwa kwa awali ambapo wataijibu ndani ya siku 14. Na baada ya hapo uchunguzi wa kamati utaendelea. Lakini tungependa kusisitiza pia kwamba aidha uamuzi wa mamlaka hizi unatakiwa pia uwasilishwe kwa maandishi kwa mlalamikaji, kwa maana ya kwamba baada ya kamati zile kushughulikia malalamiko yale, ni takwa linalohitajika kwamba mlalamikaji apewe uamuzi ule kwa maandishi, mrejesho tunasema, na ukiwa imeambatana kabisa na maelekezo mahususi ya kwamba ana haki ya kukata rufaa kwa baraza. Kama hajaridhika na maamuzi ya kamati ile, anaweza kukata rufaa kwa baraza, na maelekezo yote hayo yaweze kuwepo katika tamko hilo ambalo atapewa kwa maandishi la uamuzi wa kamati husika. Kwa makosa makubwa, wataalamu waliohusika watapatiwa notisi ya uchunguzi kama nilivyosema hapo awali, ambao wataijibu ndani ya siku 14, na baada ya taarifa ya uchunguzi wa awali kutoka, taratibu zinazofuata za uchunguzi zitaendelea kwa mujibu wa sheria. Aidha, kwa kuhitimisha, ningependa kusema kwamba baraza linatoa wito kwa wasimamizi wa mikoa na wilaya kuweka mipango thabiti ya kusimamia utendaji wa wanataaluma katika maeneo yao ambayo wanasimamia, na aidha kuweka utaratibu mzuri wa kutoa mrejesho kwa walalamikaji na kuwaeleza haki yao ya kukata rufaa kwa baraza pale ambapo hawajaridhika na maamuzi ya kamati za vituo vya wilaya, ya vituo wilaya au mikoa. Tunataka tuweke huu mfumo uweze kuwa wazi sasa wa uletaji malalamiko ili watu waweze kujua na waweze kujua wapi wanatakiwa kwenda. Na mara nyingi sana tumeona viongozi wetu pia wakipelekewa malalamiko, na hili ni jambo zuri kabisa, lakini tunadhani inawezekana pia ni kwa sababu tunahitaji kufafanua vizuri haki ya watu kuweza, yani fursa hii ya watu kuleta malalamiko bila hata kupitia kwa viongozi, na kwamba utaratibu huu pia unafanya kazi vizuri. Ndugu waandishi wa habari, naomba niwasilishe hili.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.